Msikilizaji wangu, je, wajua Alice alimpata wapi mtoto yule mchanga ambaye kwa vidole vyake mwenyewe alitoboa macho yake na kuyatoa nje? Alishika kisu na kukatakata mwili wa mtoto yule mchanga kwa uchungu mkubwa sana. Unajua alimtoa wapi? Na katika sinia lile walianza kunywa damu yake na kula nyama za mtoto yule. Unajua walimtoa wapi? Ninapenda kushauri, ni vizuri kuwapeleka wasaidizi wetu katika makanisa wakapata maombi kabla ya kuwakabidhi watoto wetu au kuwakabidhi familia zetu. Hizi ni hadithi za maisha halisi kutoka Alpha Records. Msimulizi wa hadithi hizi ni DG Hellman. Episodi ya pili. Karibu tuendelee na hadithi hii ya kusisimua sana. Huu ni ushuhuda wa kukombolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Ni ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwake Emmanuel Amos Eni, mtumishi wa Mungu kutoka Nigeria. Baada ya Alice kuona amekamilisha lengo lake la kuniingiza katika mikataba, akanipangia nyumba nzuri ya kuishi ikiwa na kila kitu ndani, na akavunja uhusiano na mimi. Maagano katika nchi ya India. Jamii ya wachawi kutoka New Delhi, India, walinitumia barua wakinitaka niende India. Katika barua hiyo kulikuwa na maelekezo yafuatayo: nile kinyesi, nile panya waliokufa wanaotoa harufu, nifanye ngono na mapepo katika makaburi wakati wa usiku, na ili kukamilisha haya sikupasa kufanya ngono na mwanamke wa kawaida hapa duniani. Niliwajibu barua walionitumia, nikawaambia sina visa na sijui namna ya kufika India. Wakati huo nilikuwa tayari nimeanza biashara zangu, na kwa sababu ya nguvu za giza nilizokuwa nazo nilipata wateja wengi bila tatizo. Nilianza kuwa na pesa nyingi, chakula na kila kitu nilichohitaji. Siku moja nilifunga nyumba yangu nikaenda katika matembezi, na niliporudi na kufungua mlango wa nyumbani kwangu nilimkuta mtu ndani. Niliogopa sana. Aliniuliza, "Je, wewe ni Emmanuel Amos Eni?" Nikamjibu, ndiyo mimi. Akasema, nimetumwa kukuchukua nikupeleke India. Mtu huyu baadaye alinigusa na cha kushangaza tulijikuta kwenye mkutano mkubwa India na watu wakiwa wanatusubiri. Walileta mafaili na majina yangu yalikuwa yameandikwa tayari. Wakaniambia niweke saini, nikafanya hivyo. Wakaleta nyama za binadamu zilizokuwa zimekatwa vipande na damu. Kila mtu akapewa. Mtu asiye na kichwa alipita na kumpatia kila mtu nyama na damu ile. Mtu huyu alifanya ishara kwamba tuanze kula, na baada ya kula mkutano ukaisha. Emmanuel Eni anasema kipindi cha kupimwa na kujaribiwa kilikuwa kimefika. Nilipelekwa kwenye bonde lenye urefu wa mita 200, na ndani ya shimo hilo kulikuwa na mchanganyiko wa nyoka wengi wenye sumu kali na wanyamapori pia. Sikutakiwa kupiga kelele kabisa. Nilitakiwa kukaa kimya, na kama ningepiga kelele ningekuwa nimekufa au nimeshindwa mtihani, na adhabu yake ilikuwa ni kifo. Baada ya siku 7 za uchungu, nililetwa kwenye msitu mkubwa sana ulioitwa India Jungle, yaani msitu wa India. Hapo niliona aina tofauti tofauti za ndege wa kipepo. Nasema ndege wa kipepo kwa sababu walionekana kama ndege, lakini sura zao wengine walifanana na mbwa, wengine walifanana na paka na kadhalika, lakini wakiwa na mabawa. Ndani ya msitu huu kulikuwa na pango, na pango hilo lilifunguliwa tu Na ndege hawa wa kipepo. Ndege hawa walifungua mlango wa pango hilo na nikaingia ndani. Mambo niliyoyaona yalikuwa ni hatari sana. Kulikuwa na viumbe wa kutisha. Baadhi walionekana kama binadamu, lakini wana mikia. Hii ilikuwa sehemu nyingine ya mateso. Mateso yale yanaweza kuwa kama nusu ya kuzimu. Nilikuwa katika hali ile kwa siku 7 na kisha nilitolewa nje. Kisha nilipelekwa kwenye maktaba kubwa sana yenye vitabu vikubwa vya kipepo kwa ajili ya kujifunzia. Baadaye nilichukua vitabu viwili katika maktaba hii. Kitabu cha kwanza kiliitwa Abyssinia, ambacho kilikuwa kinamaanisha uharibifu, na kitabu cha pili kilikuwa kinaitwa Asina, ambacho kilikuwa na maana ya uhai au kuponya. Baadaye nilipewa vitabu vingine zaidi na nilipewa amri ya kujenga madhabahu mara nitakaporudi Nigeria. Na kwenye madhabahu hiyo mambo yafuatayo yalitakiwa lazima yaweze kuwepo. Kitu cha kwanza ambacho kilitakiwa kuwa katika madhabahu hiyo ilikuwa ni sufuria ya asili iliyojazwa damu ya binadamu. Kitu cha pili ilikuwa ni mti mbichi kando ya sufuria. Kitu cha tatu kilikuwa ni mti mbichi lazima uwe ndani ya sufuria. Kitu cha nne kilikuwa ni fuvu la binadamu. 5, manyoya ya tai. 6, ngozi ya mnyama pori. 7, ngozi ya nyoka. 8, lazima kulitakiwa kuwe na udongo unaong'aa kando ya sufuria. Damu ndani ya sufuria ilitakiwa kunywewa kila asubuhi. Nilipewa amri ya kunywa damu hiyo kila asubuhi, na nikapewa onyo kali nisije hata mara moja kula chakula kilichopikwa na binadamu, na ya kwamba nitalishwa kimiujiza na mapepo. Nilirudi Nigeria kwa njia hiyo niliyoiendea na kutekeleza maagizo yote niliyopewa. Na nilikuwa na uwezo wa kusafiri sehemu yoyote ninayotaka duniani kupitia ulimwengu wa giza. Kwa mujibu wa vitabu nilivyopewa ni kwamba viumbe wa kiroho, yaani mapepo, wanaishi katika anga. Nilifikiri sasa ni wakati wa kuongeza nguvu zangu, na hivyo niliamua kujaribu nione namna ambavyo nguvu hizo zinafanya kazi. Nilitoka nje ya nyumba yangu, nikafanya baadhi ya manuizo na kuita upepo wa kisulisuli, na hapo hapo mara moja nikatoweka. Nikajikuta nikiwa juu ya anga, na huko niliwaona hawa viumbe wa kipepo wengi sana. Na nilipokuwa katika anga, sauti ikasikika.
Je, unataka nini?
Sauti ikasikika na nikawaambia nataka nguvu zaidi. Nikajikuta tena duniani baada ya wiki 2 nikiwa nimekwisha kupokea nguvu kutoka kwa mapepo. Kama nilivyosema hapo awali, sikuweza kujizuia na kujidhibiti mwenyewe. Pamoja na nguvu zote nilizopewa, bado nilihitaji kupata nguvu zaidi na zaidi. Hivyo niliamua kwenda chini ya ardhi ili kuthibitisha kile kilichoandikwa kwenye vitabu nilivyopewa. Siku moja nilikwenda mahali fulani kichakani, nikafanya baadhi ya manuizo kama ilivyoelekezwa katika vitabu. Nikaamuru ardhi kufunguka, na ardhi mara moja ikafunguka, na mapepo wakaunda ngazi kuelekea chini. Mara moja nikaingia chini ya ardhi. Huko kulikuwa na giza kuu ambalo linaweza tu kulinganishwa na mapigo ambayo yalitokea pale Misri wakati wa Farao. Niliona mambo mengi ambayo ni vigumu kuelezea katika hadithi hii. Niliona watu wakiwa kwenye minyororo, watu wanaotumika kutengeneza fedha za kipepo. Hawa wote niliwaona. Hawa majukumu yao yalikuwa ni kufanya kazi mchana na usiku, kukusanya fedha kwa watekaji wao.
Nikaona baadhi ya wanachama wasomi au wenye akili walifika huko kutoa sadaka na kurudi duniani na zawadi walizopewa na mapepo. Niliona baadhi ya wachungaji wa makanisa mbalimbali ambao walikuja ili kupata nguvu. Nguvu za nini? Nguvu ya kusema jambo lolote na kukubaliwa na waumini wao bila kupingwa. Nilikaa huko, baada ya wiki mbili niliondoka nikiwa nimepokea nguvu zaidi. Sasa ukawadia ule wakati wa kuweka mikataba na Malkia wa Pwani, yani Queen of the Coast. Mikataba na Malkia wa Pwani au Queen of the Coast ilikuwa kama hivi. Msikilizaji wangu, ili kujua nini kilitokea katika maisha ya Emmanuel Eni na mikataba gani iliwekwa kati yake na Queen of the Coast au Malkia wa Pwani, fuatana nami msimulizi wako DJ Herman katika hadithi za maisha halisi baada ya tangazo hili. Alpha Records ni kampuni inayojihusisha na kurekodi na kuandaa muziki kwa namna iliyo bora sana, lakini pia kuna kitengo cha Vocal Studio ambapo wataalamu waliobobea hufundisha waimbaji namna nzuri ya kuimba na kutumia jukwaa. Kuwa superstar sasa katika tasnia yako ya uimbaji. Fika Mbezi Beach Jogoo, nyumba namba 26 katika mtaa wa Jupiter. Kwa mawasiliano zaidi piga namba zifuatazo: 0757566879. Nitarudia 0757566879 au 0718260105. Nitarudia 0718260105. Karibu Alpha Records. Jioni moja niliamua kutembea tembea barabara ya kituo cha basi cha Ebute Metta. Nilimuona msichana mzuri mrembo sana amesimama barabarani karibu na kituo hicho cha basi. Nikampita hapo barabarani, sikuzungumza neno lolote na msichana huyu. Siku ya pili nilipopita tena barabara ile ile, nikamuona yule msichana amesimama pale pale nilipomuona siku iliyopita. Lakini cha kushangaza tena, siku ya tatu nilimuona tena msichana yule amesimama pale pale. Safari hii sikuweza kumpita. Niliamua kujitambulisha kwa msichana huyu. Nikamwambia, mimi naitwa Emmanuel Amos Eni, lakini wewe mwenzangu unaitwa nani? Yeye alikataa kujitambulisha. Nilimuuliza jina lake na anwani, lakini alinitazama na kunicheka tu. Lakini yeye naye akaniuliza, anwani yako ni ipi? Lakini mimi nilimwambia jina la mtaa tu. Na nilipokuwa nataka kuondoka, akaniambia, siku moja nitakutembelea nyumbani kwako. Nilipoachana naye nilijisemea mwenyewe, haiwezekani, kwani sikumpa namba ya nyumba yangu, atawezaje kufika nyumbani kwangu? Lakini baada ya wiki moja ya kupita toka nilipoachana na msichana huyo, nilisikia mlango ukigongwa, na nilipofungua, kumbe alikuwa ni yule msichana mrembo niliyekutana naye pale barabarani, yule msichana wa ajabu. Nilimkaribisha ndani, lakini nilijiuliza, msichana huyu mzuri ni nani? Na je, hajui kwamba atakuwa amekanyaga kwenye uwanja hatari sana? Maana mimi Emmanuel Eni kwa wakati huo nilikuwa tayari ni mtu hatari sana. Nilimfurahisha na baadaye akaondoka. Baada ya ziara yake ya kwanza, sasa alinitembelea mara kwa mara nyumbani kwangu, na alikuwa akija muda ule ule na kuondoka muda ule ule. Hakuja dakika moja kabla au kuzidisha muda wa kuondoka. Lakini hatukuwa na uhusiano wowote wa kimapenzi. Baadhi ya ziara zake nilikuwa nampeleka sehemu mbalimbali. Kwa mfano, nilimpeleka Lagos, nilimpeleka Bar Beach katika hoteli ya Paramount au katika hoteli ya Ambassador na kadhalika. Wakati wote huu bado msichana huyu wa ajabu hakuwahi kuniambia jina lake.
Niliamua kutokuwa na wasiwasi, kwani nilijua uhusiano wetu usingeweza kuendelea kama angegundua nina wasiwasi juu yake. Nilikuwa nimepewa maelekezo na maonyo kwenye mikataba niliyopewa ya kwamba nisijihusishe na mwanamke au kumgusa mwanamke. Msichana huyu mrembo na wa ajabu ghafla alibadilisha muda wa ziara zake. Mara hii alikuja wakati wa usiku. Na wakati fulani aliniambia, sasa ni wakati wako wewe Emmanuel kutembelea nyumbani kwangu. Siku moja asubuhi na mapema tuliondoka mimi na msichana huyu na tulipanda basi, na tulipofika maeneo ya Bar Beach alimwambia dereva atushushe mahali hapo. Tuliposhuka nilimuuliza tunaelekea wapi? Alinijibu, usijali, utakwenda kufahamu nyumbani kwangu. Tulielekea kwenye kona ya Bar Beach. Akatumia kitu kama mkanda na kaufunga kuzungusha miili yetu, kwa maana ya kwamba alinizungushia mimi pamoja na yeye wote wawili katika mkanda huo, na mara moja nguvu fulani ilikuja nyuma yetu kama upepo mkali na kutusukuma ndani ya bahari. Tukaanza kupaa juu ya uso wa maji na mara moja tukaingia ndani ya bahari. Ndugu msikilizaji, hiki kilitokea nikiwa katika mwili wangu kabisa na nikiwa najitambua kabisa na kuona yote yaliyokuwa yakiendelea. Tulipozama chini kabisa kwenye kitako cha bahari, kwa mshangao tukajiona tunatembea kwenye barabara ya magari ya mwendo kasi. Tukaenda mpaka kwenye jiji la watu wengi, na watu hawa walionekana wakiwa na shughuli nyingi sana. Niliona maabara nyingi zinazofanana kama maabara za sayansi, maabara za ubunifu na ukumbi wa michezo kama theater vile. Nyuma ya mji niliona wasichana wazuri na vijana wazuri. Hakukuwa na wazee kabisa. Akanitambulisha kwao na wakanikaribisha vizuri. Akanipeleka sehemu kama chumba cha giza hivi. Hiki kilikuwa chumba cha kukaushia na chumba cha kufungishia. Akanipeleka mpaka kwenye kiwanda kikubwa na kisha akanipeleka kwenye nyumba yake binafsi. Hapo alinitambulisha na kuniambia, mimi ni Malkia wa Pwani, yaani Queen of the Coast, na ningependa sana kufanya kazi na wewe na kuahidi kukupatia utajiri na vyote vinavyoendana na utajiri huo. Ninaahidi kukupatia ulinzi na malaika atakayekuongoza kila wakati. Akabonyeza kitu fulani na mwili wa binadamu ukatokea. Mwili huo ulikuwa katika vipande vipande ndani ya sinia, na tulikula pamoja, na akaamuru nyoka aina ya boa aje, na akaniambia nimeze nyoka yule. Msikilizaji wangu, hapo haikuwa rahisi kwa kweli, na sikuweza kumeza nyoka yule aina ya boa. Alisisitiza sana niweze kumeza nyoka yule, lakini nilishindwa kabisa. Ninawezaje kumeza nyoka aliye hai, tena aina ya boa? Akatumia nguvu yake na nikameza nyoka yule. Haya yalikuwa maagano matatu niliyopewa na Malkia wa Pwani au Queen of the Coast: mwili wa binadamu na damu, nyoka boa na malaika mapepo. Hawa malaika mapepo walikuwa pale siku zote kuhakikisha kuwa hakuna siri iliyowekwa wazi. Mapepo hawa walipewa uwezo wa kuniadhibu kama ningekwenda tofauti, na pia kuniletea chakula kutoka baharini wakati wowote nikiwa hapa duniani. Niliahidi kumtii Malkia wa Pwani au Queen of the Coast siku zote, na baada ya ahadi hii alinipeleka sehemu nyingine ya bahari. Hapa ilikuwa kwenye kisiwa sasa. Kwenye kisiwa hiki kulikuwa na miti ya kila aina.
Na kila mti ulikuwa na kazi yake. Kulikuwa na mti wa sumu, kulikuwa na mti wa mauaji, kulikuwa na mti wa kutaja au kuonyesha, na mti kwa ajili ya tiba. Alinipa nguvu ya kujibadilisha kwa kila aina ya mnyama wa baharini, kama vile kiboko, nyoka boa, au kujibadilisha kuwa mamba. Na baadaye malkia wa pwani au Queen of the Coast akatoweka akaenda zake. Nilikaa baharini kwa wiki nzima, nilikuwa kama mamba, na kisha nikarudi tena duniani. Nilikaa Lagos kwa wiki moja na kisha nikarudi baharini tena, na nikakaa huko kwa miezi miwili. Safari hii sikukaa tena wiki moja, lakini nilikwenda kwa miezi miwili nikiwa baharini. Nilikwenda katika maabara za kisayansi kuona nini kilichokuwa kinatokea. Nikaona madaktari wa akili na wanasayansi wanafanya kazi kwa umakini sana. Kazi yao ilikuwa kubuni magari ya kifahari na kadhalika, kubuni silaha mpya na kujua siri za dunia hii. Niliingia kwenye chumba cha ubunifu na huko nikaona sampuli nyingi za nguo, manukato au perfume na aina mbalimbali za vitu ambavyo vilitengenezwa, za bidhaa mbalimbali za urembo. Mambo haya yote shetani aliyafanya ili kuvuruga mitazamo ya wanaume kwa Mwenyezi Mungu. Niliona ubunifu tofauti tofauti wa bidhaa za umeme, kompyuta na kengele, wale wanaokwenda kanisani kama mkumbo au wale wa Kristo halisi. Nikakaa katika maabara na kuingia kwenye chumba cha giza na chumba cha kukaushia. Chumba cha giza walikitumia kuua mwanachama yeyote aliyeasi. Kwanza walimuua, alafu wakachukua damu ya mtu huyo na kisha kupeleka kwenye chumba chenye mashine ambapo atasagwa au mwili wake utasagwa na unga uliopatikana unakwenda kupakiwa katika vyombo maalum ili kupeleka kwa waganga mbalimbali wa kienyeji na kutengeneza au waweze kutengenezea hirizi. Kulikuwa na mambo mengi ambayo sio rahisi kuelezea katika ushuhuda huu. Pamoja na nguvu yote hii ndani yangu, bado nilikuwa sijahitimu kukutana na Lucifer au shetani, lakini nilikuwa na sifa ya kuwa wakala wake. Ni sawa kwa wakati huo niliridhika kwamba sasa nina nguvu inayoweza kunisaidia kufanya chochote nikipendacho. Nikajiuliza, je, kunaweza kuwa na nguvu zaidi ya hizi ambazo nimezipata mahali popote pale? Hii niliiweka akiba kwenye mawazo yangu. Katika kitabu kizuri cha Biblia, katika sura ile ya 10 na mstari wa 10 kitabu cha Yohana, Biblia inasema, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Niliendelea na biashara yangu na baada ya wiki mbili nilirudi tena baharini. Malkia wa Pwani alinipa kazi ya kwanza ya kufanya. Na kazi hii aliniamuru niende kijijini kwangu nilikozaliwa kumuua mjomba wangu, mzee mmoja maarufu aliyehusika na kifo cha wazazi wangu wote, kulingana na taarifa alizonipa Malkia wa Pwani. Malkia wa Pwani aliniambia, wazazi wako waliuawa na mjomba wako. Nilimtii na nikaenda, lakini kwa sababu sikuwahi kabla kuwa nimeua mtu yoyote, sikuwa na ujasiri wa kumuua mjomba wangu. Badala yake niliharibu dawa zake na kumwacha hana nguvu kabisa, na hivyo alipoteza wateja wake wote mpaka leo hivi. Nikarudi kwa Malkia wa Pwani au Queen of the Coast ili kutoa ripoti ya kazi aliyokuwa ameniagiza. Lakini baada ya kutoa ripoti ile alikasirika sana kwa sababu sikuweza kutekeleza adhabu ya kifo Kwa yule mjomba aliyeua wazazi wangu. Lakini kwa sababu ya upendo wake kwangu, alinituma tena nirudi kijijini na kuwaua wazee wawili ambao Malkia alisema waliunga mkono suala la wazazi wako kuuawa. Hii ilikuwa ni adhabu niliyopewa na Malkia wa Pwani. Hata hivyo, nilitii na nikarudi tena kijijini. Nilirudi kijijini na niliweza kuua watu wale ambao Malkia wa Pwani aliniagiza kuwaua, na nilipeleka damu kwake. Na kitendo hiki kilichotokea kwa vifo vya kutatanisha kwa wazee wale, wazee katika mji wakaenda kuuliza kwa mganga mwingine mwenye nguvu ambaye kwa kawaida huwa anatumia radi au anapiga radi kuchunguza muuaji ni nani. Kwa bahati nilikutana na mganga huyo katika ulimwengu wa roho akijaribu kuongea na mapepo, na nikamuonya asiseme chochote kama aliyapenda maisha yake. Mganga yule alitoka na kuwaambia wazee waende nyumbani na kuomba msamaha kwa mmoja kati ya watoto wao waliyemuudhi, na hakutaja jina langu. Radi iliyotumwa ikarudi na kupiga katikati yao na kuua baadhi yao pale pale na kuacha wengine wamejeruhiwa vibaya sana. Baada ya kufanya mauaji kwa mara ya kwanza, nguvu ndani yangu ilianza kujidhihirisha yenyewe. Mfano, nilimuumbua msichana yeyote aliyekataa kuwa rafiki yangu. Na sasa ukafika wakati ule wa kukutana na Lucifer. Fuatana nami msimulizi wako DG Helman wa hadithi za maisha halisi ili uweze kujua, je, Emmanuel Eni alikutana na Lucifer na nini kilitokea alipokutana na Lucifer? Baada ya tangazo hili, Alpha Records inapenda kukukaribisha uweze kuleta matangazo yako ili yatangazwe katika kipindi hiki pendwa sana cha hadithi za maisha halisi. Ikiwa wewe ni kampuni, taasisi au mtu binafsi, tangazo lako linaweza kutangazwa katika kipindi hiki cha hadithi za maisha halisi kwa bei nafuu kabisa. Tunakukaribisha, leta sasa matangazo yako. Alpha Records. Safari yangu ya kukutana na Lucifer ilikuwa hivi. Nilirudi Lagos na siku moja msichana aliyeitwa Nina alikuja kwangu. Nina ambaye wazazi wake walitokea jimbo la Anambra, alikuwa msichana mrembo sana, lakini anaishi sana baharini, yaani ulimwengu wa chini ya bahari. Alikuwa wakala mkereketwa kindakindaki wa yule malkia wa pwani, yani Queen of the Coast, na alikuwa katili sana. Nina aliwachukia Wakristo sana. Alipambana sana sana na Wakristo na Ukristo wenyewe. Mimi nilikutana naye wakati wa ziara yangu ya kwanza baharini. Wakati huo Nina alikuja kwa ajili ya kazi ya malkia wa pwani. Tuliondoka na Nina, na tulipofika huko chini nilijua kabisa kwamba tutafanya kikao na Lucifer, yaani shetani. Shetani katika mkutano huu alitupa maelezo yafuatayo. Kitu cha kwanza ambacho Lucifer alikuwa ametuambia katika mkutano wetu huo ni kupambana na waumini au watu waliomwamini Kristo, na tusipambane na wale ambao hawaamini, kwa sababu hao tayari ni mali yake. Baada ya kusema hayo, mmoja wetu akauliza swali, kwa nini? Akasema sababu ni kwamba Mungu alimfukuza nje ya mahali pale. Na hapo Lucifer alikataa kulitaja neno mbinguni. Na katika vikao vyetu vyote tulivyowahi kufanya naye, huyu Lucifer hakuwahi kutaja neno mbinguni hata mara moja. Badala yake alitumia neno mahali pale. Kitu cha pili akasema hataki Mkristo yeyote afike mahali pale, akiwa anamaanisha mbinguni, maana alikuwa hawezi kutaja neno mbinguni. Pia alituambia hatupaswi kupambana na wanafiki. Alituambia wao ni kama yeye. Aliendelea na hotuba yake na akasema tunapaswa kupambana na Wakristo halisi tu na wale wasio wanafiki, maana Wakristo wanafiki wanafanana na yeye mwenyewe. Pia akasema wakati wake umekaribia sana, kwa hiyo tunapaswa kufanya kazi ya uharibifu kwa haraka na spidi ya hali ya juu sana, kuhakikisha hakuna Mkristo anayeingia mahali pale akiwa na maana ya mbinguni. Mmoja wetu akasema, tumesikia kwamba Mungu alimtuma mtu ili aje awaokoe watu ili waweze kwenda kwa Mungu. Shetani kisha akauliza,
Nani mtu huyu?
Mjumbe mmoja kwa haraka akajibu, Yesu. Na kwa mshangao mkubwa Lucifer akaanguka kutoka kwenye kiti chake, akapiga kelele kwa yule mtu aliyejibu na akamwonya asilitaje jina hilo kwenye mikutano yetu yote kama anapenda kuishi.
Wewe usilitaje jina hilo. Jina hilo ni hatari sana.
Ni ukweli usiopingika kwamba kwa jina la Yesu kila goti litapigwa pamoja na shetani mwenyewe. Unaweza kupata maelezo haya kwenye kitabu kizuri cha Biblia, kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 na mstari ule wa 10. Baada ya tukio hilo akatutia sisi moyo, akatuambia msiwajali hao Wakristo, maana eti mimi Lucifer nitakuja hivi karibuni kutawala dunia na nitawapatia ninyi mawakala wangu mahali bora zaidi ili msiaibike duniani kama wengine, na atatufanya sisi kuwa watawala. Akatuambia kwa kuwa mwanadamu anapenda mambo ya kushangaza na ya ajabu, ataendelea kutengeneza mambo hayo ili kuhakikisha mwanadamu anakuwa bize na hana muda wa Mungu, na atatumia mambo yafuatayo kuharibu kanisa. Akasema, jambo la kwanza nitatumia fedha ili kuliharibu kanisa. Jambo la pili nitatumia mali, na jambo la tatu nitatumia wanawake. Na baada ya hapo akafunga mkutano ule. Huu ulikuwa mkutano wa kwanza kuhudhuria mbele ya Lucifer. Mikutano mingine mingi ilifuata baada ya mkutano huu, na siku nyingine Malkia wa Pwani alinialika nyumbani kwake. Aliniingiza majivu ya binadamu ndani ya mifupa yangu na vitu vingine kwenye miguu yangu yote miwili. Aliingiza jiwe la ajabu kwenye kidole changu na kitu kingine kwenye mfupa wa mkono wangu wa kulia. Kila kimoja ya vitu hivyo kilikuwa na kazi yake. Jiwe kwenye kidole changu ilikuwa ni kwa ajili ya kujua mawazo ya mtu yeyote dhidi yangu. Jiwe kwenye mkono wa kulia liniwezesha mimi kuharibu, na yale yaliyokuwa kwenye miguu ni kwa ajili ya kufanya miguu yangu kuwa na nguvu na iweze kuwa hatari zaidi. Pia kuniwezesha kubadilika kuwa mwanamke, kuwa mnyama, kuwa ndege, kuwa paka au mara nyingine kuwa kama mbwa. Malkia wa Pwani alinichukua kwenye moja ya maabara na akanipa darubini, akanipa na TV na kadhalika. Hivi havikuwa vitu vya kawaida, vilitumika katika kuwachunguza Wakristo waliookoka na sio wasindikizaji tu ndani ya kanisa. Mwishowe alinipa wasichana 16 wa kufanya nao kazi. Nina alikuwa mmoja wao. Nilikuja tena Lagos sasa nikiwa na zawadi hizo ambazo nimezitaja, ambazo Malkia wa Pwani au Queen of the Coast alikuwa amenipatia. Sikuwa na hisia za kibinadamu tena. Mara hii nilikuwa mtu katili sana. Niliharibu majengo matano kwa mpigo, maana nilianza kazi yangu mara moja. Majengo haya yote yalizama ardhini. Hii ilitokea Lagos mwaka 1982 na ilikuwa mwezi wa Agosti. Mkandarasi aliyejenga majengo haya aliwajibishwa eti kwa kutoweka au kujenga misingi mizuri katika majengo hayo.
Bila kujua ya kwamba ilikuwa ni kazi ya nguvu za giza. Uharibifu mwingi unaotokea leo katika dunia si kwamba wote unasababishwa na wanadamu. Mwingine unasababishwa na mamlaka ya giza. Niliendelea kufanya uharibifu mwingi, wakati mwingine nilisababisha ajali za barabarani na kadhalika. Kisa ninachotaka kusimulia ni kuhusu kijana mmoja aliyekuwa ndiyo kwanza ameokoka. Kijana huyu alikuwa akishuhudia wokovu wake na ukombozi alioupata kwa Yesu Kristo. Na kwa kufanya hivyo alikuwa anauathiri sana ulimwengu wa giza. Kwa hiyo nilipanga kufanya ajali katika maisha yake na kumsababishia madhara makubwa sana kijana huyu. Fuatana nami msimulizi wako DG Helman katika hadithi za maisha halisi hapa Alpha Records ili uweze kujua namna gani Emmanuel Eni alilitesa kanisa, namna gani alishambulia watu ambao wanafanya maombi, namna gani alishambulia watu wanaosoma neno, namna gani alishambulia Wakristo waliokuwa halisi au wale wenye bidii katika Mungu. Ili kuyapata hayo yote na maswali mengi ambayo utakuwa nayo, basi fuatana nami katika episodi yetu ya 3 siku ya kesho.